Tuketi, tuketi. Mama wetu Mama Mungai na watoto wako wote na familia yako, kanisa letu takatifu tukiongozwa na Reverend Ng'ang'a na wachungaji walio hapa wote, ndugu zangu viongozi viwembo na wanaina na MCS wetu wote, ndugu zangu kutoka Langas, ndugu zangu kutoka Uasin Gishu na kila mtu, chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Munisalamie hewani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitasema kwa ufupi sana. Leo tumekuja kumzika ndugu yetu mdogo Mungai, na nataka niambie familia ya Mungai, tumekuja kuungana na nyinyi. Huyu Mungai hajakuwa mtoto wenu peke yake, pia ni mtoto wetu. Na nataka niseme ya kwamba sikupata kujua sana Mungai alikuwa mgonjwa, kwa sababu wakati tulianzisha pale Timba, unajua actually pale Timba haikuwa maoni yangu. Timba ilikuwa maoni ya Bonge, huyu my brother in law. Ndiye aliniambia nataka tufungue kitu mzuri kidogo. Na unajua watu wengi wanafikiria Timba ni mahali pa kuuza pombe peke yake. Timba iko na hoteli, iko na kinyozi, iko na M-Pesa, iko na car wash, iko na nafasi ya kufanya harusi, iko na spa, iko na vitu, iko na kila kitu. Na wakati nilikubaliana na Bonge, nikamwambia so long as mimi sifanyi, wewe ndio utafanya, nitakusupport. Na wakati nilienda kule siku ya kwanza, nikapata Bonge huyu na Mungai. Na siku zote nikienda pale, mwenye amekuwa akinitembeza round akiniambia hii inaendelea hivi, hii inaendelea hivi, hii inaendelea hivi, ni huyu Mungai. So huyu Mungai alikuja akakuwa karibu kwetu sana, kwa kila mtu kivyake. Juzi wakati niliandikia message na Bonge usiku, akaniambia tuko na sad news. Na siku nyingine usiandika hivyo Bonge. Ukiandika unasema we have sad news, imefanyika hivi na hivi. Najua nilikuwa safarini, nilikuwa Dubai. Sasa huyu ameniandikia tu, my boss, we have sad news. So I was like, what's going on? So nikumpigia ni mteja. So nikafikiria nitapigia nani? Nikapigia huyu director Julia. Nikamuuliza, habari yenu, mko salama? Akasema tuko salama, lakini tulipoteza Mungai jana usiku. So nilikuwa, unajua ukiambiwa we have sad news haujui ni nini, sasa unajua itakukula kichwa sana. Mimi nataka niseme kwa Mama Mungai, pole sana na familia yako. Sisi wote tumekuja hapa kusimama na wewe na familia yako, na hatujakuja kusimama na wewe kwa sababu tulikuwa tunakujua. Tumekuja kusimama na wewe kwa sababu huyu Mungai aliweza kutuunganisha na akakuwa jamii yetu, na sisi wote ni jamii moja. Na vile nilikuongelesha jana kwa simu nikakwambia hii mipango yote ya hii dunia ni ya Mungu. Na saa zingine unapata kwenda mashishi kwa wenyewe, kwa nyumba ya jirani, kwa rafiki, kwa mtu mwingine pale, lakini hakuna hata siku moja unaweza fikiria itakuja kwako nyumbani. Na ndio kila mtu anafaa kujua hivyo. Unaweza kuwa unaenda mashishi kwingine, lakini huwezi jua ni siku gani itakuja kwenu ama kwako, na hujui saa wala tarehe. Nataka nikwambie Mama Mungai, pole sana. Huyu Mungai alikuwa mtu wa ajabu sana. Hakuna hata siku moja nimeenda pale Timba nikamkosa huyu.
Na huzuni yangu kubwa yenye iliniumiza roho sana ni ile hamkuniambia Mungai alikuwa mgonjwa. Na hiyo mimi nalaumu Bonge na Julia. Kwa sababu the whole of December I didn't know. Sikujua Mungai alikuwa mgonjwa. Na mnajua, wacha niwaambie, watu wengi walikuwa wanafikiria, wanasema Timba ni Sudi, Timba ni Sudi. Timba sio Sudi. Nataka leo niwaelimishe kidogo. Ukianza biashara yoyote, kama wewe ni mwanabiashara, ukiseti biashara unapeana kwa wenye wanaendesha biashara, na wewe unaondokea, unaenda unaset biashara nyingine. Mimi maneno ya Timba hata sijui ingi vile inaendanga. Huyu tu ananiupdate, ananiambia iko namna hii, iko namna hii, naambia muendelee, prove hii, muendelee. Kwa sababu hakuna siku hata mfanyakazi mmoja wa Timba atasema nilimwandika kazi. Hakuna siku mimi nimewahi interfere na kazi ya mtu yote. Mimi naendanga pale kama customer, kama kila mtu, naitisha kama ni kuku na Fanta, nakula na kwenda nyumbani. Utaipata nikiwa pale ati ninajulikana, sema tu watu tu ni rumors tu wanasema hii Timba ni ya Sudi, lakini hamuna ukweli. Hata ukienda kwa mastakabati ya Timba mimi siko. Mimi sio. Na nilikuwa nataka niseme na mnisikize vizuri. Wakati tulikuwa na shida pale Timba, unajua watu wengi wako na akili kidogo, na lazima tuambiane ukweli. Pale Timba tuko na wafanyakazi zaidi ya 200. Lakini wewe ukikaa pale unaona tu Sudi. Hauoni ile trailer iko kwa Sudi nyuma. Wewe unaangalia tu Sudi. Nataka tuharibu hii kwa sababu ya Sudi. Nilirudisha ile Timba kwa sababu kama kuna kitu inanifurahishanga mimi, niwaambie leo. Kama kuna kitu inanifurahishanga leo mimi ni matarehe kama ya leo, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, wakati unalipa watu mshahara. Ile siku utakuwa unalala kwako na unajua unalipa watu mshahara zaidi ya 1000, unalisha familia zaidi ya 5,000, hata roho yako unasikia vizuri sana. Na ndio unaona watu wengi wanasema tuharibu hii ni ya Wainaina. Lakini haoni Wainaina amebeba watu wangapi nyuma yake. Hiyo ndio vitu tunataka tujiulize. Na ndio mimi nikiwaambia jameni, tuache siasa ya ujinga. Tuache ukabila. Mimi Timba naweza wasomea majina ya wafanyakazi ya walikuwa hapa. Niko na kila mtu across. Yeah? Ukuja kwangu nyumbani hapa Kapseret hapa. Kuanzia dairy, kuanzia wenye wanachunga, kuanzia cooks, kila mtu niko na kabila yote. Ukuje kwangu Nairobi, uende kwa mabiashara zangu zote, mimi sina time na ujinga ya kusema ati andika tu Wakale, andika sijui huyu, sijui hapana. Sisi wote mbele ya Mwenyezi Mungu, sisi ni kitu moja. Na ndio tumekuja hapa kusimama na Mama Mungai na familia yake. Na nimefurahi sana kwa my sister Julia kusema tujenge Mama Mungai nyumba. Unajua huyu Wainaina ananikoseanga kidogo. Huyu Wainaina nimemwambia akuja akue jirani yangu, amekataa. Nimemwambia huyu Chege kuja ukue jirani yangu, amekataa. Sasa leo nimepata jirani. Eh? Leo nimepata jirani. Pale kwangu kuna jamaa mmoja tumekaa naye sana, rafiki yangu, mfanyakazi wangu. Anaitwa Makamu. Anatoka hapa Western. Tulianzisha naye pale, kuanzia tukipata miti ya kwanza mpaka saa hii tumeishi na yeye. So juzi kuna mahali nilikuwa nimemwambia basi hapo tu jirani tu ni mahali unatembea mguu. Nilikuwa nimempatia ka point. Sasa mimi nataka niunganishe Mama Mungai na ule ndio hata huyo makamu asiishi peke yake, si ni kweli? Akuwe na jirani. Na hiyo ndio njia ya kumaliza ukabila. Lazima tuishi pamoja. Na mimi nataka niwaambie wana Uasin Gishu, hii tabia yetu hii tunakaanga, alafu ikifika wakati ya siasa ama wakati ya kura unaanza kukaa na matako moja. Eh?
Mkisii anakaa hivi, Mkikuyu anakaa hivi. Hiyo tabia tuache. Pembe zote za Kenya ni nyumbani kwa kila mtu. Tunaelewana? Na ndio mimi nawaambianga isifike siku ya kura unaona mtu amefunga sofa set, mwingine amefunga kitanda, mwingine sijui amefunga nini, mwingine anaenda Western, mwingine sijui anaenda. Hiyo ujinga lazima iishe Kenya hii. Si ndio? Na mkiona saa zingine, na nataka munisikize vizuri. Mkiona saa zingine nikikuwa mkali kwa maneno ya ukabila, muelewe. Si Wakikuyu ni wengi hapa? Hata ile tulifanya Nairobi kuvusa Gachagua. Unajua watu wengi hawaelewi. Siku moja mtajua ilikuwa ni lazima aende. Huwezi lete villager kukuja ku incite all Kenyans. Oh, huyu ni sijui nani. Sijui shares ya nini hapa. Oh, sijui nini pale. Tuko na Wakikuyu capable wenye wanaweza unganisha nchi, wenye tunaweza shikana sisi wote. Kwani nyinyi mlikuwa mnajua Gachagua mwaka 5 iliyopita? Si mmejua yetu juzi wakati amekuwa naibu wa rais? Kwani nchi itasimama Gachagua akitolewa? Kwani leo tukiamua kutoa William Ruto nchi itasimama? Hata huyo William Ruto akiletea ukabila tuna impeach yeye, tunafukuza yeye. Ukianza kusimama kusema huyo ni sijui nani, kuanzia asubuhi mpaka jioni unaongea fitina tu, hutaki kujenga kitu, hutaki kusema kitu yote. Unasema tu oh, huyu alifanya hii. Na hata wacha niwaambie. Si mnataka niwaambie ukweli? Si Gachagua amekuwa deputy president kwa mwaka 2. Si mimi nimekuwa mjumbe kwa mwaka 12. Alete rekodi yake ya mwaka 2 akiwa deputy, amesaidia nani? Na mimi nilete yangu. Mimi namshinda mara 500. Na ndio mnataka muelewe, si ati ukitoa mtu ama ufukuse mtu ati kwa sababu ati unamchukia, hapana. Sometimes mtu kama ni wrong ni wrong, kama Sudi ni wrong, mwambie Sudi wewe ni wrong. Juzi tumekuwa hapa Moi's Bridge. Watu wamechomokewa pale, wanabiashara, sio wakale. Ni wote ni mixed up. Mimi nimetoka safari hata sijapumzika. Gavana amefika na huyu chama ni kidogo. Oh, tumechomokewa Moi's Bridge. Na ule MCA rafiki yako wa Moi's Bridge ametutuma. Twende tufanye harambee Moi's Bridge. Mimi nimetoka hiyo Friday jioni, nimekimbia Tanzania, nimerudi kutoka Tanzania usiku, asubuhi nimechukua ndege, nimekuja kwenda kanisani. Mimi sijui kama kuna mtu amepanga maovu. Me, I was very genuine. Nilikuwa natembea na askari yangu moja. Hao askari wengine wote walikuwa Nairobi. Tumeenda tumekaa pale kwa harambee. Mimi naona mlolongo ya watu wanakuja. Ile ujinga iko hii dunia. Nini? Wakapigana hapo kama dakika 10. Mimi nauliza ni nini? Ati huyu mjumbe wa Soi ako na kisirani. Sasa wakati alikuja nikauliza yeye, Dike, shida iko wapi? Dike akaniambia either niende nyumbani ama gavana aende nyumbani. Nikamwambia wewe ndio utaenda. Kwa sababu ukisikia mtu anaombe unakuja from nowhere, watu wamechomekewa. Ni kama saa hii tunakuja kusaidia Mama Mungai. Alafu wewe ukuja hapa na vishindo unataka kutushindana kisiasa, surely. Surely. Sisi wote tupendane. Na ujue ukipewa jukumu ya uongozi, kama uelewi uliza. Jukumu ya uongozi ni kazi mzito sana. Ni mambo ya kupanga. Mimi nataka ni ombe msamaha rafiki yangu Koko. Unajua huyu Koko ako na roho safi sana huyu. Lakini ako na wazimu kidogo. Na nataka kuja hapa Koko. Huyu mtu ni mtu. Ngoja tuliseni boli. Huyu mtu mniulize. Ni mtu mzuri sana kwa roho. Kabisa. Lakini unajua wanasema mtu akikosea si ni mzuri kurekebishwa na pia aombe msamaha. Sina kama mzuri zaidi. Mimi nataka tukitoka hapa sisi ni kitumo. Na mjue hivi. Hakuna mtu atahama hii Uasin Gishu na hakuna mtu atahama hii Kenya. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Tunakubaliana? Na wakati nilikuja Langas, wote nawapatia example mzuri. Wale wajumbe wote walichaguliwa pale nyuma.
Walikuwa wanaogopa Langas kwa sababu wanaona ni kama kuna chaos, ni kama yani hata hawataweza kufanya kazi pale. Na mimi nataka nikwambie Koko, supporters wangu namba moja 2013 ni Langas. Na nikakuja nikawaambia watu wa Langas, kama tunapeana basari mashambani, nitawapatia basari Langas. Nikamwambia kama najenga shule mashambani, tutajenga shule wapi? Langas. Na sio yote imefanyika. Na tunaendelea kufanya. Na munipe tu, muniwie radhi kidogo. Kuna vitu bado sijamaliza. Kuna hiyo barabara ya Mumbi ya wapi ya wapi ya wapi. Tuliseni boli. Hiyo vitu yote tutatengeneza. Kwa sababu mimi siamini kwa ukabila. Siamini kwa ukabila. Na mimi nasaidianga across kama niko na uwezo. Na unajua watu wengi wanasema huyu Sudi ako na pesa mingi. Mimi naambianga Mungu haleluya. Hiyo maombi ni mzuri sana. Wakisema uko na pesa mingi usiai sema hauna. So mimi niko na pesa mingi. Lakini pesa pia hawapeangi kila mtu. Mungu anajua penye anawekanga. Unajua Mungu anajua, unajua malaika wa Mungu si atu watatoka mbinguni kuja hapa. Sisi ndio malaika wa Mungu hapa. Unawekelewa, unawekelea mwingine. Unawekelewa, unajua kuna mwenye akiwekelewa hawezi wekelea mwingine. Sasa utapewa aje? So mimi nataka niseme kwa huyu mama Mungai, kwa sababu ya huyu kijana wetu. Sasa wewe utakuwa jirani yangu, tutakuwa marafiki, tutakuwa jamii. Ndio hata watu wa Langas mkitembea saa zingine mashambani mnapata mtu huko wa Langas ako wapi? Ako huko ama ni aje? Ama mko na wivu? Mbona mnaniangalia na macho mbaya? So mnakubaliana tusaidie mama Mungai? Yeah, mimi nitamjengea 3 bedroom nzuri sana. Akae hata yeye ang'are, si ndio? Si ndio? Hata si ndio? Kwa sababu huyu Mungai alikuwa mtu wetu na alikuwa mtoto wetu na alikuwa ndugu wetu na ameenda mapema, si ndio? Ndio tutolea wa machozi wajue hata kama Mungai alienda, lakini aliwawachia baraka, si ndio? Ama namna gani? Mmefurahi? So mimi nataka niseme MCA wetu Malel ametuambia pia kuna mama alifariki hapa, anafanya kazi kwa hii cemetery. Na inasemekana wamelipa, sijui pesa ngapi imebaki. Mimi nitakupatia 300,000 uende kwa hiyo familia uwasaidie ili waongezee. Si ni kweli? Lakini sisi kama nikiwa patron wa Timba nilikuwa nimejipanga kama na Julia hajakuja na mambo yake ya kwamba nasikia huyu mama Mungai alikuwa anauza manguo, lakini mambo ikaharibika haribika namna hii, na alikuwa anategemea huyu Mungai. Kwa niaba ya huyu Mungai, situfufulie hiyo kazi huyu mama wetu, ndio? So tulikuwa tumejipanga kama Timba, tukasema mama Mungai uende ndio ukikumbuka ile rent ulikuwa unalipiwa na Mungai, ujue hata sisi ni watoto wako. Hii ni shilingi 400,000, enda uendelee na hiyo biashara hiyo ya manguo. Ndio. Aenda afungue biashara ya manguo, si ndio? Aendelee. So ukifungua biashara ya manguo na mimi nipatie tu miezi 6, utakuwa umehamia pale ukwe jirani yangu. Alafu MCA wetu Malele, kwa niaba ya hiyo familia siwajui, lakini wewe umesema kama kiongozi wa hapa, 300,000 wapatie pia waendelee na mambo yao ya mazishi. Alafu huyu jamaa wangu huyu Kokwa, si aombe tu msamaha, si ndio?
Anajua sisi ni kitu moja. Lakini I can tell you, mimi najua huyu sana. Ni mkarabati ya mashamba lakini roho ni mzuri sana.
Bas, waombolezaji hamjambo tena. Naomba msamaha kwa sababu.